Hebu tupe sasa maneno yako kuelekea bila shaka mechi ya dabi ya Simba na Yanga.
Mchezo umetamatika ukiwa salama na wachezaji wametoka wakiwa salama. Kikubwa kuomba dua wachezaji wetu waendelee kuwa salama mpaka kuelekea siku hiyo ya mchezo, maana hatuna siku nyingi za mapumziko, siku zimeshaisha. Hakuna mtu apewe wiki mbili, si wiki moja akajiandae. Hii sio shughuli ya kutoa mwali, huu ni mpira wa miguu. Kwa hiyo tunachorudi hapa ni kwenda kujiandaa siku hizo mbili za mazoezi, ya tatu mechi. Hakuna namna. Yaani shughuli ndio imeshafika. Sisi Wazalamu tunasema kidile mwali kivika. Shughuli imefika. Kama hujaandaa viwalo vya mwanao basi atatoka hivyo hivyo. Hata kibwaya atavaa, atatoka nacho hicho hicho. Ndio kilichobaki sasa hizi. Yaani hakuna tena muda wa maandalizi, hakuna. Sasa hizi kama hujaandaa kila kitu, wewe utajua mwenyewe. Kila mtu apambane na hali yake. Kwa hiyo tunachokiamini sisi sasa hizi ni kwenye hiyo tarehe 1. Ndio akili yetu sasa hizi inakowaza. Hatuwazi tena kitu kingine. Shughuli ya Dodoma tumeshafunga. Mjadala wake umeshakamilika. Tunaelekea mbele ya safari.
Bana, ukiangalia namna ambavyo mmecheza leo, pengine mchezo wenu dhidi ya Young Africans unaweza kuwa na mabadiliko makubwa ili kuweza kupata matokeo, na mmekuwa wateja kwa Young Africans takriban mara 6 mfululizo mkifungwa ama kupoteza michezo mbele ya watani zenu Young Africans. Kuelekea mchezo huo sasa itakuwaje kwa namna ambavyo wewe unaona Mnandi Junior na namna ambavyo mmecheza dhidi ya Dodoma Jiji?
Sisi tulikuwa wateja, lakini msemo unaenda kubadilika tarehe 1. Sisi ndio tutakuwa wafanyabiashara. Sawa, sisi ndio tutakuwa wafanyabiashara, mateja watakuwa wao, sio sisi. Wao ndio watakuja kununua vitu kwetu. Baada wao walikuwa wanakuja kununua vitu wapi? Kwetu. Sasa hizi zamu yao sasa. Zamu yao imefika ya sisi kuwa mabosi, wao kuwa wateja kwetu. Yaani waje kutusujudia sisi, watake wasitake. Muda umeshafika. Yale maandamano, nitaenda kwa mama, nitaenda kwa bibi, yatarudi. Yale yatarudi. Wasifikirie kwamba sisi walivyochukua ubingwa mara 4 baki tubaki, ili mradi wa level ubao tena kwa lazima, hii mara 4 wamelazimisha. Basi msimu huu sio kulazimisha. Msimu huu wanaweza wakalazimisha vitu ambavyo visivyowezekana. Kwa timu hii ya Simba Sports, ubingwa msimu huu wasahau. Ubingwa wasahau. Na kumfunga Simba msimu huu wasahau. Sisi malengo yetu kumkanda mechi zote zilizokaa usoni. Yaani zote.
Kwa hiyo hesabu zenu ni kumfunga Young Africans mechi zote.
Mechi zote zilizokaa usoni hapa hatutaki kumwacha salama. Habari hii katoa sare, hii kafungwa, hatutaki. Kama yeye ameweza kutufunga mechi 6 mfululizo, sisi tunamshindwa vipi kumkanda? Sawa? We kama una bosi muuza mboga, afu atusumbue sisi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Simba ni daraja kubwa. Simba ni timu kubwa. Na ndio maana hata wale watu wengi wanaosemea mabaya Simba wapate maisha, wapo Yanga. Wanavaa jezi za Simba, wanaisemea Simba mabaya ili mradi wapate maisha. Kwa nini waisemee nyuma mwiko? Wakavaa jezi za Simba wakaisemea nyuma mwiko wapate maisha. Washajua siku zote biashara inafanyika mjini, shamba ni manunuzi tu. Uchukua mzigo twende mjini ukafanya biashara. Kwa hiyo wanajua kwamba mjini ni Simba Sports ndio sehemu ya kufanya biashara. Sasa muda huu ni muda wa kufanya kazi.
Bana, mnaenda kumtumia Clatous Chota Chama, Mambo Lusaka, ni Sete Oura, lakini bila shaka Gueye na yeye atakuwa bila shaka kwenye listi, bila kumsahau Ino Leomba na wachezaji wengine ambao watatumika kwenye mchezo huo wa dabi siku ya Jumapili tarehe 1. Unaona Young Africans ana nafasi ya kufanya chochote kile ambacho amekifanya misimu iliyopita kutokana na wachezaji hao ambao wameingiza Simba ameingiza ingizo dogo la usajili kwa maana dirisha dogo la usajili.
Kwanza hawa wana hamu na dabi. Walikuwa wanaisikia dabi tu. Sawa? Dabi ya Kariakoo walikuwa wanaisikia ya mawasimu Simba na Yanga. Walikuwa wanaisikia tu. Sasa ndo tuwaambie kwamba hawa kweli ni watani wa jadi. Sasa hivi umekuwa upinzani mkubwa, tumekuwa maadui kutokana na watu tumebadilika. Sasa hivi mpira umekuwa sio mchezo wa kiungwana. Sasa hivi mpira umekuwa kama mchezo wa kikatili tukikutana na hawa jamaa. Lakini waambie tu sisi ndio watu wakarimu kwenye mpira, na sisi tunataka kuwaonyesha kwamba tunawapiga kile kipigo cha Masabwila anasemaga cha kizalendo. Tunawapiga huku tunacheka. Kwa hiyo kuelekea mchezo tutawapiga huku tunacheka, kwa sababu kikosi chetu kilichoanza dhidi ya Tanzania Prison na kilichoanza dhidi ya Dodoma Jiji, ukikiangalia vizuri, hii ndio first 11 ya Simba Sports. Yaani wanabadilika tu baadhi ya wachezaji, lakini ndio first 11 sasa hivi ya klabu ya Simba Sports. Ni timu ambaye haihitaji masiala. Ni timu ambayo ukipanga nyuma mwiko mapema tu lazima apotee. Lazima apotee kwa kikosi hiki. Atoke. Yaani ukimwona golini kapangwa Jibril Kasali, yuko golini. Huku umemkuta Kibabage. Huku kuna Kapombe. Hapa kuna Ismail Tule. Hapa kuna Rushain yupo pale. Lakini ukija hapa kwenye namba 6 kuna Yusuf Kagoma. Kwenye namba 8 unakuta kashushwa pale Ino Jeruti. Sawa? Namba 9 Suleiman Mwalimu. Sawa? Haaland wa Tanzania. Lakini namba 10 yupo Clatous Chota Chama. Mbavu ya kushoto unamkuta nani? Libasse Gueye. Alafu mbavu ya kulia unamkuta nani? Aise Oura. Mbona hao wanabadilishana? Huyu anaweza kwenda kushoto, huyu anaenda kulia, kwa sababu wote wanacheza miguu yote.
Yaani hao muda wote unaona huyu yuko huku, huyu yuko huku. Yaani hao kazi yao wao kama bendera unavyoiona inafuata upepo. Mara ipo upande huu, mara ipo upande huu, mara imegeuka iko nyuma, mara iko mbele. Ndio wachezaji ambao nimekutajia sasa hivi huwa wanacheza hivyo. Lakini pia Ino Jeruti unaweza kumkuta kwenye namba 8, lakini unaweza kumkuta kama namba 6. Alafu Yusuf Kagoma akapanda kama namba 8. Lakini kuna mapindi unaweza kumkuta kapanda kama namba 10. Yaani hao watu wanakichafua, Chama unakuta anarudi kama namba 8. Anakuja kusaidia nyuma kwenye ulinzi. Hiyo Simba hiyo ni Simba ya hatari. Lakini hapo tujamtaja Elie Mpanzu, yuko benchi. Sawa? Elie Mpanzu yuko benchi, lakini kuna mtoto anaitwa Morris Abraham pia yuko benchi. Sawa, anaendelea kula upepo nje huko. Vyuma hivyo. Lakini bado hujamtaja Alassane Kante, yuko benchi. Sawa? Hujamtaja hapo. Nabi Kamara yuko benchi. Wote wanakunywa maji hao Simba Sports. Sasa hii Simba hii si hatari. Hii Simba si balai. Ina watu kama hao. Alafu ukanipambanisha na vile vizee miaka 80. Eh bwana. Jamani, msije mkapasuka nyonga hiyo siku mkatafuta kwa kutokea. Mwisho wa siku boti msizione mkaanza kupiga mbizi kurudi Dar es Salaam. Mmeenda wenyewe lakini mtaanza kulilia sasa mrudishwe Dar es Salaam. Alafu mtaulizwa ulipopanda juu kuna mtu alikupandisha? Si umepanda mwenyewe? Mtoto akililia wembe acha umkate. Hawa tunao.
Bwana Jonathan Sowah tutamwona visiwani Zanzibar.
Anaweza kwenda kurelax, kwenda kunywa mtoli, akakaa kule mbao ndefu juu, lakini sidhani kama utamuona kwenye pitch. Kwa sababu waliokuwepo wanatosha kwenda kumaliza hii shughuli. Hawa waliokuwepo wanatosha kwenda kumaliza hii shughuli. Hawa niliokutajia hapa wanatosha kwenda kumaliza hii shughuli.
Tumzungumzie mchezaji ambaye watu wengi wanatamani sana kumsikiliza ama kumwona ama kumwangalia. Hapa si mwingine ni Clatous Chota Chama. Kwenye mchezo huu bila shaka macho ya mashabiki wengi wa Simba watakuwa wanamtazama na kumtizama kweli kweli Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kwa namna ambavyo ametumikia Simba akiwa msimu ambayo ilipita, baadaye akatumikia kunako Young Africans, baadaye kule Singida Black Stars, hatimaye amerejea nyumbani kwa maana ya Simba. Vipi matumaini yenu kwenye mchezo wenu wa dabi dhidi ya Young Africans? Kipi ambacho mnategemea kukiona kwa Clatous Chota Chama huyu ambaye bila shaka hata huyu Mnandi Junior unatamani kumuona akifanya makubwa kwenye klabu yako ya Simba?
Huyo mchezaji kwanza kamuulize Juma Abduli Jafari Mnyamani kwa jina lingine, kapteni wa nyuma mwiko. Sawa, wakati nyuma mwiko anapigwa chuma 4-1. Nenda kamuulize Kevin Yondani. Sawa, akisimama pale nyuma kwenye eneo la ulinzi kama Lushaini. Sawa, alifanywa nini? Chuma 4 ziliingia kwenye nyavu zao na wakavunja timu. Hao kina Juma Abduli wote pamoja na kapteni wake akafukuzwa, akaambiwa kwamba wewe chawa tu, wewe kirusi ndani ya nyuma mwiko hapo, ondoka. Chama alisababisha timu kuvunjwa ya nyuma mwiko wakati wanapigwa chuma 4-1 kwenye mechi ya FA. Sasa naamini Chama anaenda kupeleka tena msiba Jangwani, kwa sababu alishaenda kule, alishawajua kanuni zao, mila na desturi zao kashawajua. Sasa anaenda kuwajibu New Amaan Zanzibar.
Kwa hiyo
Chama anaenda kuwajibu. Mechi ile alifunga na aliasisti, na mechi hii nakuahidi ataassisti na atafunga, na nyuma mwiko atavunja tena timu. Atavunja tena timu. Msimu ujao wote wataondoka, abaki kapteni, abaki nani? Hao wote ambao sasa hizi watatakuwa wachomwe sindano wacheze kwenye mchezo, wote watafukuzwa hiyo siku. Habaki hata mtu mmoja hapa. Sisi tunapeleka maafa makubwa, hatutaki masiala uje. Sisi tunapeleka maafa makubwa. Sisi tumekaa na kinyongo muda mrefu. Sasa unafikiri tukipata pumzi ya kukitoa kile kinyongo inakuwa kinatoka kwa namna gani? Kama unavyofungua soda yenye gesi iliyokuwa kali kwelikweli, alafu umeitikisa namna hii, jiulize ukifungua inakuwaje? Kizibo kinaruka mita ngapi? Hiyo ndio tunaenda kuwafanyia nyuma mwiko.
lakini wao pia wameingiza wachezaji dirisha dogo la usajili. Tumemwona Dep, tumemwona Allan Okello, lakini wana wachezaji wengine wazawa ambao wanatumikia akina Mudathir Yahya, akina Ibrahim Bacca, lakini wachezaji wengine ambao wamekuwa mahiri sana kama Pacome Zouzoua. Bila shaka mna kazi nzito ya kufanya kuwakabili wao akina Prince Mpumelelo Dube. Huoni kwamba Young Africans kama wamejipata hivi
Wamejipata kwenye nini?
na wametamka wazi kwamba wana hasira na nyinyi mliwacheka wakati wakiishatoa makundi?
Tunajua wametoa Kante, wameleta Buba. Sawa? Katoka Conte, basi mzalishe mchezaji wangu Simba Sports bado yupo. Sawa? Ametoka Koti, wameleta Buba. Si umeelewa? Mfunga kilemba, wameleta mfunga kilemba. Au hujamuona mfunga kilemba? Wamemsifia sana kwenye mechi ile wacheza nayo ligi daraja la 4 wale. Wamejisifia sana kascore goli 2, wakaona bonge la mchezaji. Nimemwona zidi na Mungu kule anavyorukaruka tu. Yaani anarukaruka tu. Sasa utasema yule teje kuikabili Simba Sports. Wana Buba, wana hilo Damalo, mcheza rafu, siku hiyo lazima ale umeme. Yaani mapema tu anakula umeme, amalize dakika 30 huyo. Lazima ale umeme. Sawa? Lakini pia wamemleta nani? Dawa kuulia magugu dipo. Sawa? Lakini pia wamemleta Allan Okello. At least huyo mtoto atachezea mpira.
Depo anafunga funga bwana.
Anawafunga kina nani? Anawafunga kina nani?
Amekuja kuwafunga Waarabu wale ambao tayari washajiishia. Wale walikuwa na kosa gani wale? Sawa, funga Mwarabu ambaye yuko anapumua vizuri ili ujionyeshe wewe bora upande kwenye renki. Unaenda kumfunga Mwarabu ambaye kashajiishia, yuko nafasi ya 120 kwenye renki barani Afrika. Unasema nimemfunga Mwarabu. Piga national. Tujue kwamba wewe umemfunga Mwarabu. Wao mpaka sasa hivi wamemfunga Mwarabu gani ambaye yupo kwenye top 5? Unaweza kunitajia? Kwenye zile timu kubwa zile tano bora Afrika, niambie timu gani wamefunga katika kipindi chao hiki cha kubeba ubingwa mara 4, kumfunga Simba mara 6? Nitajie timu moja ambayo ipo kwenye top 5 ambao wao wamefunga. Ipi ambao wamefunga? Ukimwacha Simba Sports ambaye hapa kwa sababu tunaishi wote pamoja ndio wana tusumbua sumbua kwa sababu ya mipango yao ile nje ya kabati kwa katikise miembe, mikorosho, mibuyu, lakini nje ya Simba Sports nitajie timu gani ambayo ipo kwenye top 5 wanaifunga nje ya timu ambayo wako nayo hapa Tanzania, kama ipo hapo. Kwa hiyo hao ni watu wa kawaida, wanafunga hao watu wa kawaida. Eti dipo akatusumbue sisi? Yaani dawa kuulia magugu tusumbue Simba Sports, wakati sisi kwenye magugu ndo maisha yetu, ndo chakula chetu. Leo watataka kutusumbua hao. Sasa wewe waache. So wamehama uwanja. Sawa? So wamehama uwanja. Watahama na kambi baada ya kuwafunga. Sio uwanja tu, mpaka kambi watahama. Watatafuta kambi kwenda kuweka kama pengine nje ya nchi ama la. Tutachowafanyia sisi. Sisi lengo letu kwenda kuweka bango pale. Baada ya mechi tukirudi tukule, inaenda kuwekwa bango pale la kujenga uwanja mazoezi. Simba Sports tunaliweka pale pale Jangwani. Sasa tutaki masiala msimu huu. Hao tunao.
Manake kwa namna hiyo Mnandi Junior kwamba mmejihakikishia kwamba lazima mchukue alama tatu mbele ya Young Africans kama ambavyo umezungumza.
Unasema?
Manake unaenda kuchukua alama tatu visiwani Zanzibar.
Ya. Sasa twende kutembea. Kama tulivyoona tumetoka Dodoma tumeenda kuchukua alama 6. Dodoma tujaenda kutembea sisi.
Mkifungwa mtampa lawama nani?
Kufungwa na nani?
Na Young Africans.
Hatuwezi kukubali kufungwa mara ya 7. Hii mara ya 6 ilikuwa mipango miji. Wachukua ubingwa mara 4. Timu inakurupushwa nyumbani saa 6 mchana, timu inakuja uwanjani. Wale wachezaji walijiandaa kisaikolojia kwa muda gani? Na kati unajua kuelekea dabi, timu lazima ikae kambini na kuna vitu vingi vya kukubaliana kwa pamoja kuelekea ule mchezo. Lakini watu wamekurupushwa tu, wanaenda kucheza mechi. Na kati hata ukienda kucheza mechi ya FA unajiandaa, unaenda kucheza mechi ya Ndondo Cup unajiandaa. Lakini mshabiki na mwanachama klabu ya Simba hajui kama leo mechi kweli ipo. Umeona bwana, tutakuwa kwenye msimamo wetu kwamba hatutocheza ile mechi, lakini mwisho siku napostiwa taarifa mchana kwamba mechi ipo. Sasa wale si walipelekewa timu kwenda kupata matokeo, kwenda kupata ubingwa. Sasa mimi nakuahidi hii tumejipanga. Hii tumejipanga. Mwisho wa ubaya aibu.
Mwisho ubaya?
Ni aibu.
Eh bwana, mashabiki wako wa Simba unawaambia neno gani kuelekea mchezo wa dabi sasa?
Wajiandae wale wakwenda New Amaan Zanzibar, wajiandae na hela zao kwenda kushuhudia mnyama anafanya maangamizi ya kikatili kwenye gereza jipya, kuhakikisha jitu kongwe linaenda kufungwa kwenye gereza hilo jipya. Hey, anakuwa mtu wa kwanza kuingia kwenye hilo gereza, afu wengine watafuata. Na tukishamkanda yeye, tunamtaka na ule mdogo wake pia achague uwanja pale pale. Pale pale naye tumuingize kwenye hilo gereza ambaye kalianzisha.
Mdogo wake nani?
Anamjua sasa, tutaji jina. Yule mdogo wake naye amlete pale pale tumkandamize naye aingie kwenye gereza lile lile. Hayo ndio malengo yetu makubwa. Sisi msimu huu hatutaki masiala. Je, ile dirisha dogo wachezaji tuliowaleta ukiwaangalia hakuna sehemu yoyote walikozungumza, wanashuka wanadondoka tu Simba Sports. Yaani kama mvua ile ya nini ya barafu. Mawe yanadondoka.
Eh bwana, swali langu la mwisho.
Hii ndio Simba Sports.
Kocha yupi atafungishwa virago sasa kama kutakuwa na udhalilishaji kule New Amaan Complex Zanzibar?
Wewe mwenyewe unamjua, usitake mimi nimtaje majina. Mwenyewe unamjua kocha ambaye ataondoka. Huyu kocha wangu nilimwambia akija aje na kibegi kidogo dogo. Nadhani unakumbuka. Aje na kibegi kidogo dogo cha kuwekea laptop kwa sababu hali si shwari.
Au
Lakini sasa toka amekuja sasa na kile kibegi chake kidogo dogo, kajitahidi kuutuliza upepo, upepo umeanza kutengemaa. Sasa kuna mtu anaondoka. Kuna mtu anaondoka kwa sababu wenzake wote wamefanikiwa kumfunga Simba. Yeye maana yake ndo atakuwa kocha pekee ambaye atakuwa na gundu, ambaye atakuwa kashindwa kumfunga Simba. Anabakije huyo? Na sisi hatumfungi, sisi tunamdhalilisha. Mpaka tunakuja kuweka bango hapo Jangwani, unafikiri masi. Yaani tukitoka kule tu kituo cha kwanza Jangwani kuweka bango la ujenzi wa uwanja. Jiwe la msingi tunaweka pale. Sasa atabaki huyo. Asababishe sisi tuende kuweka jiwe la msingi, yeye atabaki pale. Hawezi kubaki. Lazima aondoke. Kwa sababu ashaanza kumzungumza tayari. Toka mechi na National wameanza kumzungumza. Na wafuatilia vizuri mechi na Farabat wamemzungumza. Hii mechi aloshinda wanajua kabisa walocheza nao ni pipa na mfuniko na wao. Na ndio maana wamepata zile alama 3 na magoli 3. Lakini hao wengine wote wameshindwa kuwafunga goli 2 wala goli 3. Hapo walipata alama 3 dhidi ya Farabat kimipango mipango tu. Lakini mechi ilikuwa inaisha kwa sare ile. Ngoma nyau nyau, lakini wamelazimishwa wasiwe nyau, wawe nyuma mwiko. Sasa mimi nakuahidi sisi tunaenda kuwanyoosha New Amaan Zanzibar. Uwanja wamechagua wenyewe na muda wamepanga wenyewe. Sisi jukumu letu tunaenda kumaliza shughuli.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.